Baraka ya kwanza kwa mwanadamu, baraka ya kwanza kwa mwanadamu ni kuwa na Mungu kwenye maisha yako. The first blessing ni kuwa na Mungu kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana watu wenye macho rohoni, watu wenye ufahamu wa rohoni hawapambani kutafuta vitu kwanza, wanatafuta kwanza kuwa na ushirika na Mungu aliye hai. Ukishampata Mungu vitu vinakuja automatically. Maana Mungu anasema nitaamuru baraka zikufuate. Sio upambane kutafuta baraka. Mungu ana command blessing to come to you. Oh, raba shakaraba. Vitu huwa huwezi kutupata utosherevu. Tena wenye mali nyingi ndio hawalali usingizi, wanatafuta sana sababu hawatosheki. Lakini kitu hiki ukikipata unasikia utosherevu wa moyo. Unasikia amani ya moyo, kama wanavyoimba neno imani, amani bubujiko la ndani. Nataka Mungu awe pamoja na wewe. Lengo Mungu akufadhili. Sema amina. Alipofadhiliwa Yusufu, akampa kibali kila alikokwenda, akampa mbaraka kila alikokwenda. Ameenda kwa Potifa, Potifa akashangaa, kila analolifanya linafanikiwa, mazao yanaota kwa fujo, mifugo inatoa maziwa kwa kasi, inazaliana mapacha mapacha, kila jambo linafanikiwa. Akasema, tangu nimempokea huyu kijana Mwebrania, mambo yangu yako sawa. Akamkabidhi kila kitu, hakuna alichokuwa nakijua zaidi ya ugali na ubwabwa mezani. Yote akapewa Yusufu aliyeonekana kama kauzwa. Sikiliza, mtu ambaye yuko na Mungu hata kama ni house girl, huyo mtu ana neema ambayo si ya kawaida katika nyumba ya watu husika. Na nawashauri ninyi wa mama mnaochagua house girl, tafuta house girl mwenye Mungu. Akiwa ndani utashangaa wewe hata kukabwakabwa usiku vitu vinapotea. Utashangaa unapandishwa mshahara, unafanikiwa, sababu ka house girl kanamcha Mungu, kanaomba, kana Mungu. Mtu mwenye Mungu hata kiajiriwa kwenye kampuni, kampuni inafanikiwa. Akiwepo anawakilisha ufalme wa mbinguni. Akikaa ofisini malaika wanamzunguka pale kwenye ulimwengu wa roho. Wachai wakiruka kampuni yako hawatafanikiwa, kuna mtu wa Mungu katikati ya kampuni hiyo. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina. Kuna kitu kimoja nataka leo mkijue na mkipokee. Sikiliza, kitu ambacho tunakisema hapa hakipatikani kwenye vyuo na shule. Maana kama ni shuleni na vyuoni, hiyo ni common, hiyo ni kawaida. Kila aliyeenda anapata certificate, kila aliyeenda anajua science, anajua biology. Lakini hiki kitu hakipatikani hivi hivi. Hiki kitu kikipata ni zaidi ya vitu, ni zaidi ya pesa, zaidi ya mali. Haleluya! Kitu hiki ni hiki, napenda niseme ni kuwa na Mungu kwenye maisha yako. Ni kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Wangapi wanatamani kutembea na Mungu kwenye maisha yako? Oh, vigelegele kina mama mlioko hapa.